Lazima litendwe leo, na ndiyo mada leo, mpenzi msikilizaji, tutatazama.
Methali mgala muue na haki yake mpe, tukirejelea tamthilia ya Bembea ya Maisha. Swali ni je, mgala muue na haki yake mpe imeingiliana vipi katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha? Au tunaweza jadili vipi ufaafu wa maana ya methali hii tukirejelea tamthilia hii ya Bembea ya Maisha? Kwa kweli, japo mwandishi aliwasuta na ukashifu tabia ya wahusika mbalimbali katika tamthilia hii, ni muhimu kukumbuka kuwa yapo mengi mazuri waliyotenda. Yaani, uhusika wa wahusika wengi katika tamthilia hii unaweza kuelezwa kuwili kwa kutazama sifa chanya na sifa hasi. Wahusika hawa ni kama vile Yona, Bunju na Neema. Basi ni ukweli kuwa methali hii imekita mizizi katika tamthilia ya Bembea ya Maisha. Tazame methali mgala muue lakini haki yake tumpe. Maana ya methali hii inaweza kuelezwa kutazama maswali yafuatayo. Maswali haya yanapatikana katika ukurasa wa 55, 33 na 66 mtawalia. Swali la kwanza ni swali la dondoo. Kapewa swali kama vile Mungu hakupi yote, akikupa hiki anakunyima kile, akikupa yote yatakushinda. Ukaambiwa weka dondo hili katika muktadha wake. Ba ukaambiwa Mungu hakupi yote, akikupa hiki anakunyima kile. Jadili kauli hii ukirejelea tamthilia nzima. Swali la pili pia ni la dondoo kutoka katika ukurasa wa 33. Ukaambiwa huelewi wewe, mgala muue na haki yake mpe. Weka dondo hili katika muktadha wake. Mgala muue na haki yake umpe. Eleza ukweli na methali hii ukirejelea tamthilia nzima. Swali la tatu kutoka ukurasa 66 pia ni swali la dondoo. Ukaambiwa mgala muue na haki yake umpe. Kuna wakati baba yako huingia jikoni akapika. Yeye ndiye ajuaye mikutano ya vyama vyetu itakuwa lini. Kisha ukaambiwa weka dondo hili katika muktadha wake. Mpenzi msikilizaji, tatazama maana ya mgala muue lakini haki yake mpe, na pia jinsi ilivyotumika katika tamthilia hii ya Bembea ya Maisha, tukirejelea masuala au maswali haya matatu. Tuanze kutazama jibu la dondoo katika ukurasa wa 55. Dondoo lenyewe ni Mungu hakupi yote, akikupa hiki anakunyima kile, akikupa yote yatakushinda. Kisha ukaambiwa weka dondoo hili katika muktadha wake. Hakika haya ni maneno ya Sara akimwambia Asna. Wamo chumbani mwa Asna baada ya chajio wakipiga gumzo. Alikuwa akimweleza Asna kuwa japo watoto wa Dina walikosa elimu, walikuwa na hekima. Dondo la pili katika ukurasa wa 33 ambapo wanasema huelewi wewe, mgala muue na haki yake umpe. Weka dondo hili katika muktadha wake. Tasema kuwa haya ni maneno ya Sara. Alikuwa akimwambia Asna wakiwa chumbani mwake mapema asubuhi. Alikuwa akimwonya dhidi ya kumchukia Bunju kiasi cha kusema kuwa alikuwa mkono birika. Kumbuka dialojia hii kati ya Sara na Asna inatokea chumbani mwake Asna wakati ambapo umeme ulikuwa umepotea na basi mwangaza hafifu ilikuwa ikionekana. Tukumbuka kwamba chumba hiki cha Asna kilikuwa ni chumba kimoja tu ambacho kilitumika kama cha malazi na pia cha upishi pale. Hivyo Sara anaonekana akiwa amejitwika kigonda fulani kichwani, ameketi kwenye pembeni mwa chumba hicho wakizungumza na Asna wakati huo. Tutazame jibu la swali letu la insha ambalo ndilo kauli letu ya leo, mgala muue na haki yake mpe, unaweza ukajibiwa vipi? Mpenzi msikilizaji, mgala au wagala hujulikana kama watu wakarimu na wapole. Huwa hawana mambo mengi na ni nadra sana kuwadhulumu wenzao. Unaposema kuwa mgala muue lakini haki yake mpe, tunasema kuwa tusije tukatazama tu sifa hasi au tabia hasi za wahusika. Tuwasifu au tuwashukuru kwa kile kidogo ambacho wametenda.
Basi swali hili huweza kujibiwa kwa kuzingatia hoja zifuatazo tukirejelea Bembea ya Maisha. Kwanza, Neema kumlipia Asna karo hadi chuo kikuu, lakini Yona hana shukrani. Alipokuwa anamkaripia Sara kwa kutomwandalia chakula, Yona anamwambia Sara kuwa iwapo alikuwa mgonjwa basi angekwisha mwita Neema ampeleke hospitalini. Hii ni thibati kuwa Yona kutosheka na yale Neema alikuwa amewatendea. Yona anashangazwa na kauli ya Sara kuwa aliyofanya Neema hayakuwa na kifani na kutaka kuelezewa iwapo kuwalipia ndugu zake karo ilikuwa ni tendo la ajabu. Ni ajabu kwamba Yona hatosheki ama ana shukurani kwa yale ambayo Neema tayari amewatendea pale, kama vile kumlipia Asna karo. Baada anaona kuwa Sara angemwita Neema ampeleke hospitalini. Licha ya Neema kugharamia matibabu ya wazazi wake, Yona bado alionekana kutoridhika. Neema aligharamia matibabu ya mamake na hata kumtumia babake hela za kununua dawa. Hata hivyo, Yona anapomkaripia Sara kwa kutomwandalia chakula, anamshutumu kuwa iwapo alikuwa mgonjwa basi angekwisha mwita Neema ampeleke hospitalini. Anazidi kumwambia kuwa fimbo ya mzee hurithi mtoto wa kwanza, kwamba ni wajibu wa Neema kuwasaidia. Tatu ni kwamba Neema aliwaajiri wazazi wake wafanyikazi, lakini Yona bado alilalamika. Kwa kweli, Sara anamweleza Yona kuwa Neema alikuwa amejaribu na hata kuajiria wafanyikazi pale nyumbani, lakini Yona anashangaa na kutaka kujua kuwa hatua hiyo ya kuajiria wafanyikazi ilikuwa kikomo cha kuatilia pondo pale nyumbani. Nne, ni Yona kumkaripia Sara kwa kutompikia kwa wakati ufaao. Ni kinaya kuwa Yona alimkaripia Sara kwa kutomwandalia chakula wakati Sara alipokuwa mgonjwa. Sara anamwambia kuwa miaka hiyo yote akiwa mzima na afya yake, mbona kufanya ajizi kumpikia? Swali hili la Sara linamchora Yona kama mchache wa shukrani. Tano ni kuwa Yona kujutia maovu aliyotendea Sara, kumwomba msamaha, kuapa kuacha pombe na hata kumwandalia Sara kiamsha kinywa. Kwamba licha ya Yona kumkaripia na kumpiga mkewe kwa miaka mingi hadi kusababishia maradhi ya moyo, hatimaye anajutia matendo yake na kumwomba mkewe msamaha. Katika ukurasa wa mwisho, Yona anasema kuwa samahani mke wangu, sikujua upeo ugonjwa wako, usitie shaka, tabu zako zitakuwa zangu. Asna kumdharau Bunju na kumtazama kama mbaili au kama mchoyo. Asna alimdharau Bunju na kudai kuwa alikuwa mwenye mkono wa birika, na hasa alipokataa mamake Sara kulala kwake. Saba, Neema kumtazama Bunju kama asiyejali maslahi ya afya na afya ya mamake. Neema alimtarajia Bunju kumsaidia kulipa bili ya mamake hospitalini, na jibu la Bunju kuwa angeweza, kwani alikuwa na madeni chungu nzima, haikumfurahisha. Nane na mwisho ni kuwa Asna kumdharau Neema kwa kukubali kuolewa na Bunju. Neema anamwambia mamake kuwa Asna anaona kuwa alifanya kosa kumchagua Bunju kuwa mumewe, lakini tayari ana jeshi lake, akirejelea watoto wake. Hii pia ni kinaya, kwani Bunju ndiye aliyemuokoa Neema baada ya kupata ajali iliyomwacha katika hali mahututi na hata kugharamia matibabu yake.
Asanteni sana kwa kuwa makini katika darasa hili. Natumai kwamba kipindi hiki hautakitupilia mbali, maana ambiwaye akakataa hujionea. Na lisemwalo lipo, mpenzi msikilizaji, kama halipo basi lisubiri laja. Tukutane tena katika kipindi kijacho. Kama kawaida, niite Mwalimu Ogello au Ustadh Ogello, yote tisa. Muhimu ni kuwa tuzidi kushirikiana katika kipindi hiki cha Tujifunze Kiswahili. Kwaheri.